Endelea waheshimiwa. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Zakaria Paulo Issaay, mbunge wa Mbulu Mjini, sasa ulize swali lake.
Je, ni lini serikali itapanua chuo cha MCH Mbulu kinachotoa cheti kwa kuwa sehemu ya chuo kikuu cha sayansi na afya ya binadamu, kwa kuwa tayari baraza la madiwani limekubali kutumia ardhi yake ya akiba kwa lengo la kujenga chuo hiko ili kuweza kuongeza kada ya madaktari? Naibu Waziri Dr. Kigwangalla anajibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zakaria Paulo Issaay, mbunge wa Mbulu Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Chuo cha Uuguzi na Ukunga Mbulu kiliandaliwa kwa ajili ya kukidhi mafunzo kwa ngazi ya cheti kutokana na miundombinu iliyokuwa nayo pamoja na uwezo wa hospitali inayotumika kama sehemu ya mafunzo. Upanuzi wa vyuo kudahili wanafunzi wa kada za juu kwa kawaida huwa unaendana sambamba na upanuzi wa miundombinu na upatikanaji wa wataalam kwenye hospitali iliyoridhiwa kuwa ni hospitali ya mafunzo. Wizara ya Afya inaishukuru Halmashauri ya Mbulu kwa kuanzisha mchakato wa kukitengea eneo zaidi chuo hiki ili kijipanue zaidi. Wizara itashirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI juu ya upatikanaji wa ardhi hiyo kabla ya kuingiza swala la upanuzi wa chuo hiki katika mipango yetu. B. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara imekuwa ikitembelea chuo cha Mbulu katika taratibu zake za kawaida za kiutendaji. Mwaka 2015-2016 timu za wizara zimefanya ziara za ufuatiliaji kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya ukusanyaji taarifa na pia katika kukagua miradi ya maendeleo na ukaguzi wa hesabu za mapato na matumizi ya fedha. Kwa mwaka 2016-2017 wizara itafanya ufuatiliaji kwenye chuo hiki na lengo kuu litakuwa ni kuona utekelezaji wa ahadi hii ya halmashauri kuhusu upatikanaji wa ardhi. Che, Mheshimiwa Naibu Spika, Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Tango kinatoa mafunzo ya maarifa na stadi katika fani za kilimo na mifugo, ushonaji, useremala, uwashi na umeme wa majumbani. Aidha, hutoa pia mafunzo ya udereva kwa muda mfupi wa miezi mitatu. Chuo hiki kina watumishi wapatao 21, wakufunzi wakiwa 10. Kwa sasa chuo kina wanachuo 98 ambapo 59 wanachukua mafunzo ya ufundi stadi kwa kufuata mtaala wa mamlaka ya ufundi stadi, yani VETA level 1 mpaka level 3, na 39 wanachukua mafunzo ya muda mfupi ya udereva. Mheshimiwa Naibu Spika, vyuo vya maendeleo ya wananchi vina makubaliano maalum na VETA, yani MOU, Memorandum of Understanding, ya kutoa mafunzo ya ufundi stadi sanjari na yale ya elimu ya wananchi ambayo yalikuwa yakitolewa tangu awali. Kufuatia makubaliano hayo, vyuo 25 viliboreshwa na kuanza kutoa mafunzo ya ufundi stadi sanjari na mafunzo ya elimu ya wananchi kuanzia mwezi Januari mwaka 2013. Lengo likiwa ni kuhakikisha vyuo vyote 55 vya maendeleo ya wananchi vinatoa mafunzo kwa mifumo yote miwili, yaani mafunzo ya elimu ya wananchi na yale ya ufundi stadi VETA. Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Tango kimewekwa katika awamu ya pili ya maboresho hayo.
Mheshimiwa Issaay, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali kuhusu vyuo hivi viwili vilivyoko wilayani Mbulu, nami naomba kuuliza maswali madogo. Swali la kwanza, kwa kuwa katika chuo cha MCH Mbulu hadi sasa wanafunzi wetu wamesitishiwa huduma ya chakula kutokana na madeni makubwa walionayo wazabuni, je, ni lini serikali itarudisha huduma hiyo ya chakula ili wanafunzi wetu wasome kwa amani? Swali la pili, kwa kuwa katika hospitali ya wilaya ya Mbulu kuna jengo la ghorofa lililojengwa takriban miaka 3 na jengo hilo liko chini ya kiwango na kwa sasa haitoi huduma iliyokusudiwa. Je, serikali inachukua hatua gani kuja kubomoa hilo jengo na kujenga jengo lingine jipya ili liweze kutoa huduma kwa hospitali yetu na chuo kwa ujumla? Asante Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Isai, mbunge wa Mbulu mjini, kama ifuatavyo. La kwanza linahusu chakula kwa wanafunzi wa chuo cha Mbulu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka mmoja uliopita serikali iliondoa utaratibu wa kupeleka bajeti ya chakula kwenye vyuo vyote vya MCH nchini na vyuo vyote ambavyo viko chini ya serikali, na badala yake huduma hizo zimekuwa zikitolewa na sekta binafsi kwa makubaliano maalum na miongozo maalum ambayo inatolewa na serikali. Na kwa maana hiyo chuo hiki kinapaswa kifuate utaratibu huo mpya wa serikali ili wanafunzi wapate huduma hiyo kutoka kwa washitiri binafsi. Swali la pili la jengo, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ni swali jipya na jengo hilo silifahamu vizuri, naomba nisitoe commitment yoyote ile, ila nimwahidi tu kwamba Mheshimiwa Isai, tutaongozana mimi na wewe ama nitakukuta jimboni baada ya bunge la budget ili nilitembelee jengo lenyewe husika, nijue ni mradi wa nani, chanzo cha fedha za kutekeleza mradi huo ni kipi, na niweze kujua nitakushauri vipi wewe pamoja na uongozi mzima wa halmashauri ya Mbulu ili tuweze kuona mradi huo ukitekelezeka kwa manufaa ya umma.
Mheshimiwa Cosato Chumi.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu hayo ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nilikuwa na mimi naomba kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa katika jimbo la Mafinga wananchi wa kijiji cha Lungemba wamepisha eneo kwa ajili ya upanuzi wa chuo cha maendeleo ya jamii Lungemba na uthamini umeshafanyika. Je, ni lini sasa serikali itawalipa wananchi wale ambao wamejitolea ardhi yao kwa ajili ya upanuzi wa chuo cha maendeleo ya Lungemba?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kama ifuatavyo, kwamba bahati nzuri kabla ya bunge la bajeti nilifika jimboni kwa Mheshimiwa Chumi na ninafahamu miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa pale, na kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, tayari kuna milioni 200 kwa ajili ya kuwalipa fidia wananchi wa eneo lile zilikuwa zimetengwa, lakini kulikuwa kuna mgogoro kidogo. Kuna baadhi ya wananchi walikubali kuchukua hiyo fidia ambayo walikuwa wanapewa, lakini kuna baadhi ya wananchi hawakukubaliana na fidia ambayo ilikuwa inatolewa na hivyo hawakuzichukua na ulipaji wa fidia ukawa kama umesimama. Hivyo ninamsihi Mheshimiwa mbunge akishirikiana na viongozi wenzake kwenye halmashauri watumie jitihada za kuwashawishi wananchi wakubaliane na fidia ambazo zinatolewa na serikali ili chuo hicho kiweze kuendelezwa na wananchi waweze kupata huduma inayostahili. Na nitoe rai kwa wananchi wa eneo lile kwamba miradi ya maendeleo inapokuja kwenye maeneo yao waikumbatie, na badala yake badala ya kukwepa fidia washirikiane na serikali ili kuendeleza miradi husika.
Mheshimiwa Esther Mahawe.
Shukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Niliomba nafasi hii lakini kwa bahati nzuri mbunge wangu amenipreempt. Nilitaka kuuliza swali la kuhusu wazabuni wanaotoa huduma katika MCH Mbulu. Asante.
Mheshimiwa Atashasta Nditiye.
Nashukuru sana Naibu Spika. Katika wilaya yangu ya Kibondo, jimbo la Muhambwe, kuna chuo cha MCH ambacho kwa muda mrefu sasa, karibu miaka 5, wamejaribu kujenga maabara, wamekwishafikia mpaka ngazi ya kupaua, wamekwishaweka mbao mwaka wa pili na nusu sasa, na hakijapauliwa. Ni lini serikali itapeleka pesa kwa ajili ya kupaua jengo hilo la maabara? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Atashasta Nditiye, mbunge wa Muhambwe, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Afya kama ifuatavyo, kwamba ni lini ni pale ambapo uwezo wetu wa kibajeti utaruhusu.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya LAC.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Jina langu ni Abdalla Chikota. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niulize swali la nyongeza. Kwa kuwa hali ya chuo cha maendeleo ya wananchi Tango FDC inafanana na ile ya Mtawanya kilichopo mkoani Mtwara, je, serikali ina mpango gani sasa wa kuboresha miundombinu ya chuo hicho, lakini pia kuboresha utoaji wa taaluma katika chuo hicho cha maendeleo ya wananchi Mtawanya Mtwara?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdallah Chikota kama ifuatavyo kwamba kwanza, serikali ina mpango mkakati mpya kabisa wa kufanya maboresho kwenye vyuo vyote vya maendeleo ya wananchi hapa nchini, na mpango wetu ni kwamba tayari tumeanza mazungumzo na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi ili tuweze kuvihamishia kwenye wizara hiyo badala ya kubaki navyo sisi kwenye wizara yetu, na lengo haswa ni kuboresha mitaala inayotolewa kwenye vyuo hivi, lakini pia kuboresha administration ya vyuo hivi na kuongeza budget. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Chikota, mpango tulionao ndio huo.